Harmonize ameachia #SeriousLove is the brand new video. Ni ngoma fulani hivi ambayo bado hatujaielewa sana. Si unajua wabongo bwana, sisi hatupendi Kiingereza, unajua eh? Kwa hiyo naweza nikasema maybe inaweza ikatembea, lakini mpaka hivi ambavyo nazungumza na wewe bado. Okay, after kuona kwamba mafans wake wamemuita teacher wa East Africa, Harmonize ameamua kuendelea kuwa mwalimu. Sasa akafanya hayo, akatuonyesha kwenye albamu yake ya pili ya High School Music the Album. Sasa albamu hii ina ngoma nyingi. Albamu hii ni moja kati ya albamu ambayo watu wengi wameichukulia kwa utofauti. Ameimba vitu vingi sana, ameimba tofauti tofauti, nyimbo tofauti tofauti kuhusiana na maisha. Kwanza ameimba kuhusiana na life experience, unajua ikiwemo mapenzi ndani yake, msamaha, lakini pia na inspiration na kuinspire watu. Amewa-inspire kupitia ngoma tofauti tofauti kuhusiana na dunia, lakini forgiveness ameimba pia, lakini kuhusiana na love ndo kama ile mtaje na vitu vingine ambavyo ameviimba ndani yake kama mdomo. Of course na a lot of songs ambazo zipo kwenye High School Music the Album, tumeona vitu vingi, tume experience life pia la Harmonize. Lakini pia kwa namna ambavyo amezidi kufanya utofauti na kujionyesha kwamba yuko kipekee na utofauti kuhusiana na melody ya Kiafrika Mashariki, ameendelea kufanya ngoma nyingi sana kupitia lugha ya Kiingereza, na hii imemfanya yeye kuweza kufanya ngoma nyingi na wasanii mbalimbali kutoka Nigeria, ambako tumeona kama Naira Marley, Sarkodie, Busiswa, Ibra. Amefanya naye pia ngoma ambayo ndani yake na Kiingereza, Angela Sholo Mwamba, Busiswa pia ile ngoma, na hii inamfanya yeye kuendelea kukuza na kuendelea kupanua wigo katika industry ya muziki. Bana, ngoma hii iliyotoka tunaizungumzia Serious Love, ni ngoma amazing, ni ngoma moja ambayo tunaiona inaweza ikafika mbali. Ngoma hii iko kwenye digital platform zote, lakini pia inafanywa marketing na Zik Media, na tunaamini labda inaweza ikafika mbali. Harmonize aliwahi kuzungumza kitu kuhusiana na lugha ya Kiingereza. Tumeona hiyo ngoma Serious Love. Kiukweli video ni nzuri, ni video fulani hivi ambazo kwa kibongo bongo tunaweza tukasema inaweza ikafungiwa kama wakiendelea kusimamia na msimamo wao Baraza la Sanaa Tanzania. Lakini kama wamelegeza masharti kidogo, sababu tunajua ngoma huwa haipostiwi mpaka pale Baraza la Sanaa Tanzania litakapoipitia ile ngoma. Means itakuwa wameipitia na wameagree kwamba hiyo ngoma iachiwe kwenye digital platform zote. Na kama tunavyofahamu sasa hivi wanapiga vita sana kuzuia vitu vingi ambavyo vinaathiri watoto wa kike. Bana, sio watoto wa kike tu, lakini watoto wote ambao wako under 18 years old. Okay, alipoweza kuexperience hiyo ngoma, ni ngoma fulani hivi ambayo inamuonyesha mdada bana anampa mapenzi ya yote yani, unaona? Kwa hiyo ni mapenzi ambayo yako serious sana, ana jokes sana nini. Kwa hiyo ameonyesha ni kwa namna gani ambavyo anapata serious love ambayo alikuwa anaitaka. So tumeona experience ya ngoma hiyo, unaweza ukaenda kuicheck pia katika channel ya Harmonize, lakini kwenye digital platform mbalimbali unaipata. Na mimi nikasema nikupe uchambuzi japo hata kidogo. Mimi ni DJ Dodo, unaweza ukazungumza jambo kuhusiana na ngoma hii, lakini pia unaweza ukazungumza ni kwa nini Abdul Rajab aka Harmonize amesema lugha ya Kiingereza inakuwa ni kikwazo kwa mziki wa Kitanzania. Tanijibu tu ni kwa nini, na wewe pia utaona experience hata kwenye hii ngoma. Si unaona ni ngoma fulani nzuri eh? Inaweza ikapata shout kwa watu ambao wanaangalia kutoka nchi zingine za kimataifa, lakini kwa kibongo bongo utaona tu madongo. Soon itakuja na jambo.